Bwana, haikuwa rahisi kumpata GB 64 mara baada ya mchezo wa jana kulazimishwa sare na Coastal Union. Haikuwa rahisi kweli kweli, mpaka sasa tumempata majira ya jioni kabisa. GB, mambo vipi kwanza?
Bwana fresh kabisa.
Naona jana umekula nyoya bwana.
Sio kwamba nimekula nyoya, ila shughuli zilinibana, nilipigiwa simu baada ya mechi kuisha ikabidi nitoke uwanjani.
Sio kawaida ya GB 64 bwana.
Lakini kiukweli jana wametusurprise. Yaani sikutegemea. Coast wametusurprise. Ingawa mechi ya Coast na Simba kwa misimu hii miwili mitatu inakuwaga ngumu kwa sababu tayari wale jamaa wana nembo ya GSM. Na hii nilishaongea muda mrefu sana. Mashabiki wengi walikuwa hawajanielewa mimi ninamaanisha nini. Yaani kinyume cha timu iliyodhaminiwa na GSM, sawa, kucheza kwa ulegevu wanapokutana na Yanga, badala yake wanapokutana na Simba, yani ambaye ndio mpinzani wa Yanga, huwa wanakaza. Kwa hiyo kuna point 12. Umeelewa eh? Yaani 6 anapocheza na Yanga, 6 anapocheza na Simba. Ni kwa Simba anakaza. Kwa Simba anakuwa anatakiwa apoteze point 6. Yanga anatakiwa gain point 6 kutoka katika hiyo klabu kirahisi. Na ndio maana unakuta hizi timu zikikutana na Young Africans zinakuwa zinacheza game fair, game kawaida. Lakini zinapokutana na Simba wanakuwa wanauma meno. Na nilitarajia sisi tuna mechi takriban 6 kwa 12 ambazo zitakuwa ngumu sana. Mechi na Coast, mechi na Namungo, mechi na Singida Black Star, mechi na Pamba itakuwa ngumu, pamoja na Yanga mwenyewe na mechi na Azam. Hizo mechi zinakuwa ngumu sana kwa sababu kutokana na vinaswaba vya nini? Vya watu wamezaminiwa, yani watu wote wamezaminiwa na mtu mmoja. Kwa hiyo lao linakuwa hili, linakuwa moja. Nendeni huko mkakaze, huku chezeni game kawaida tu.
Bwana, tukirudi nyuma kidogo tunakumbuka Ali Shaban Kamwe alisema ya kwamba hamwezi kushinda mechi 5 mfululizo, na kweli bwana imetimia hii kitu hii.
Ile ni vitu vya kawaida, ni prediction amefanya. Umeelewa, ni prediction amefanya. Lakini kikubwa Simba hajapoteza. Yaani yeye alikuwa anamaanisha Simba atafungwa. Yaani kama mwaka jana mmeshinda 2, mmefungwa 1, mmesuluhu, mmefanya nini? Lakini tumeshinda mechi 4, tumesuluhu 1. Ni vitu vya kawaida. Leo unapozungumzia Real Madrid, mpaka sasa amecheza mechi takriban 6 au 7. Lakini tayari amefungwa 1, amesuluhu mechi 2 au 3. Umeelewa? Ukienda Man City amefungwa, amesuluhu. Ukienda Liverpool amefungwa game 1. Ukienda Bayern Munich amefungwa. Ukienda nani AC Milan, Inter Milan pamoja na Juve wote wamefungwa, wamepoteza. Ukienda PSG naye amepoteza. Kwa hiyo ndio mpira, yani duniani huu ndio mpira. Kwa hiyo Simba tuko katika game fair. Yaani sisi tunacheza mpira uhalisia. Matokeo yakikosekana haina haja ya kuforce. Umeelewa eh? Kwa hiyo tunacheza mpira na ndio maana unakuta timu yetu tunakuwa tunagundua makosa ya wachezaji wetu kwa sababu tunacheza mpira katika uhalisia wake. Yaani tunaacha inyeshe ili tuone panapofanya nini, panapovuja. Lakini wana Simba kwa kuwahusia, yaani wasiwe na wasiwasi, hizo ndio taratibu za mpira. Ligi zote 5 duniani hakuna timu ambayo haijapoteza. Yaani vilabu vikubwa vyote, ukienda Ujerumani, umeelewa bwana, Bayern Munich kapoteza. Bayer Leverkusen ambaye ndio bingwa kafanya nini, bingwa mtetezi kapoteza. Ukienda Spain, Real Madrid bingwa mtetezi amepoteza. Barcelona kapoteza. Umeelewa, Atletico Madrid kapoteza, ndio vilabu vikubwa. Ukienda Italy kuna AC Milan, kuna Juve, kuna Inter. Wote nao wamepoteza. Si umeelewa? Ukienda Belgium, Genk kapoteza. Umeelewa bwana? Ukienda Uturuki, Anderlecht kapoteza, Galatasaray kapoteza. Sasa wewe nani usipoteze? Ukienda Uingereza, Man City kapoteza, Liverpool kapoteza, Manchester ndo anagongwa kila siku. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida kwenye mpira, kwa sababu mpira una matokeo mangapi? Matatu. Sio tunakaa tunaanza sasa kuwafokea viongozi wetu au kutalk shit kwa viongozi wetu au kwa wachezaji. Umeelewa? Wana Simba tuwe watu wa mpira. Mpira una matokeo matatu: kufungwa, kusuruhu au kufanya nini? Au kushinda. Kwa hiyo linapotokea moja kati ya hili unatakiwa uwe na kitu kinachoitwa tolerance. Tolerance maana yake ni kuagree with an unpleasant situation. Yaani kukubaliana na hali ambayo wewe hukuitarajia. Wana Simba tumeingia pale KMC Akili yetu yote tulikuwa tunajua tunaenda kupata matokeo ya point 3, lakini tumetoa sare. Kwa hiyo hii hatukuitarajia. Kwa hiyo baada ya matokeo tunatakiwa tuwe na tolerance. Ndio maana mimi jana sikuongea chochote. Nimewapigia makofi wachezaji wangu wanafanya mazoezi na waangalia, nimepiga nao selfie. Yaani just nini? Just a football. Umeelewa? Na tukisema tuanze kuhamaki, tayari tutatoka kwenye nini? Kwenye reli, kwa sababu ndio wanachokitaka wenzetu. Tutatoka kwenye slogan yetu ya Simba nguvu moja. Hapo isitoshe tunaenda kwenye nini? Kwenye mkutano mkuu tarehe 6 kesho. Umeelewa? Kwa hiyo twende mkutano uwe ni constructive margin, usiwe destructive margin. Uwe sehemu ya ujenzi, sio sehemu ya kufanya nini? Ya kubomoa. Kwa hiyo matokeo yale ni kitu cha kawaida. Sare na Coast kitu cha kawaida. Hakuna mechi rahisi kati ya Simba na nini? Na Coast. Na Coast ni wakubwa. Umeelewa? Coast ishawahi kuchukua kombe hili. Coast ilikuwa inamfunga mpaka Simba, ishawahi kumfunga Simba goli 4. Umeelewa? Coast ishatoa sare 3-3 na nani? Na Young Africans. Wakaenda kwenye mikwaju ya penalti kwenye FA. Coast imeshiriki FA mwaka huu na ina wachezaji wakubwa. Matampi yule ni golikipa mkubwa ambaye alichezea TP Mazembe. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida, ni game fair. Kwa hiyo wana Simba tutulie, tunywe mtori, nyama tutazikuta wapi? Chini. Bosi anazidi kuongeza, Mpanzu kashaingia na tayari kuna mtu anaitwa nini? Philip Kizumbi, naye tayari watu mazungumzo yako 80%. Kwa kikosi kinarekebishwa taratibu taratibu, wala tusiwe na wasiwasi yoyote. Ile ni game fair, vitu vya kawaida. Ligi yetu kivyetu vyetu tunajuana, na ndio maana mfano wamekuja wamekamia, wamepata sare, vitu vya kawaida sana kwenye mpira. Yoyote atapoteza kwenye mpira, hakuna atakayecheza ligi hii eti asifungwe mpaka nini, asipoteze hata sare asipate. Hakuna ligi ya namna hiyo duniani.
Bwana, kuna baadhi ya mashabiki tumeona wakimtupia lawama Spiderman wa wekundu wa Msimbazi Simba kutokana na goli ambazo amefungwa.
Ni vitu vya kawaida. Kazi ya mshabiki ni kuzomea na kufanya nini, lakini kikubwa tusimtoe mchezoni nani? Tusimtoe mchezoni golikipa wetu. Umeelewa? Tusimtoe mchezoni golikipa wetu. Yaani ni vitu vya kawaida sana kwenye mpira golikipa kufungwa. Na kukumbusha, Yanga ilikuwa na Yanga nadhani kati ya Mtibwa ilikuwa Chamazi. Mtibwa au Tabora, kitu kama hicho. Sikumbuki timu gani. Diarra alifungwa goli katikati ya uwanja, unakumbuka lile? Walikuwa kina Matoa Mtoni, sio timu gani? Itakuwa Mtibwa. Yanga alishinda 4. Clean sheet ilikuja kuharibika dakika ya 93, dakika za nyongeza. Walifungwa goli katikati ya uwanja Yanga. Diarra alifungwa katikati ya uwanja. Kwa sababu ya nini? Mambo masweepers wengi ndio magoli yao wanavyofungwa. Kwa hiyo unatakiwa ujue tabia ya golikipa wako na aina ya football ya sasa. Umeelewa? Modern football ya sasa golikipa atakuwa sweepers. Sweepers hawezi kukaa golini, lazima atoke. Mpira unapotoka, unapopigwa counter attack lazima atoke. Kwa hiyo akikutana na mchezaji mjanja, akiuagiza, akipima wewe goli vizuri, basi inakuwa ni goli. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida sana kwenye magolikipa sweepers kufungwa magoli kama yale. Umeelewa? Na goli la kwanza lilikuwa ni kushtukiza. Yule mchezaji alipiga shuti la kushtukiza kama alopiga Mavambo kipindi kile tulivyocheza na APR. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida, yani kwenye mpira ndivyo ilivyo. Umeelewa? Ila kuna kitu sasa mimi kama nafanya nini? Nastuka. Tunatakiwa viongozi wetu wakae wamwangalie yule mtoto kwa jicho la tatu. Huyu nani Spider. Umeelewa eh? Inawezekana makipa wengi pale, especially wengi ni wazawa, wanagombania nafasi. Isiwe tayari washaanza kumfanya nini? Kumtengeneza nani golikipa yule. Golikipa wa gharama kubwa sana. Golikipa ni mkubwa mno. Na tunamtegemea kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo viongozi wanatakiwa wawe makini, especially huyu bwana huyu. Huyu mzee wa chuma tano alopigwa chuma tano. Ndio anaitaka nafasi yake. Kwa hiyo amwangalie asije akaenda akamtengeneza yule golikipa. Kwa hiyo wawe makini viongozi. Kulea mimba sio kazi, kazi kulea mwana. Yaani inamaanisha kulea mimba ni kusajili. Kulea mwana sasa kumlinda yule mchezaji aweze kuitumikia nini? Kuitumikia klabu. Hapa ndo kuna kazi ngumu. Na kumlinda sio kumpa mshahara wake tu. Inatakiwa kuna maombi, kuna mambo yetu yale ya kijamii, ya kitamaduni, wanatakiwa wachezaji waangaliwe kwa jicho la tatu. Kwa sababu wachezaji wenyewe wana tabia ya kutengenezana. Especially upande wa makipa, kwa sababu nafasi ni, umeelewa? Na golikipa yule ni mkubwa na vile vile ni golikipa mkubwa, ashafanya mambo makubwa kwenye kombe la nini? La CAF akiwa na Simba. Kwa hiyo anahitaji namba yake. Kwa hiyo viongozi wanatakiwa wawe makini. Umeelewa? Yaani kikubwa ndio hicho.
GB 64 mara baada ya sare, mchezo unaofuata ni dabi ya Kariakoo. Haiwashtui kama mashabiki wa Simba performance ya Simba siku ya jana?
Yaani hatuwezi kutoa stua tena, ndo nawaambia wana Simba, ndo Simba yani ni sawa sawa na kobra chatu umemchokoroa.
Au nyati umemjeruhi. Mechi ya jana tungeshinda kwenye dabi tungeboteka. Mechi ya jana kwa sababu tumesuruhu. Mimi nina uhakika wachezaji kuna kitu wanaenda kutupa tarehe 19. Na hata viongozi game plan yao itakuwa ni kubwa. Haiwezekani tukapoteza mechi mbili mfululizo au tutoe sare mechi mbili mfululizo. Kwa hiyo ninaamini kwenye dabi tutaenda nguvu kubwa kutokana na nini? Na kupoteza mechi ya Coast. Kwa hiyo pointi zetu lazima Yanga azilipe. Yaani hizi pointi mbili zilizopotea pale, Yanga anaenda kuzilipa, anaenda kutupa pointi 3.
Kabisa. Na nimeona mashabiki wengi sana mnasema kitu hicho kwamba Young Africans anakwenda kulipa hizo point.
Yanga anakwenda kulipa hizo pointi. Yaani you swear to God. Yanga anaenda kulipa hizo pointi. Pointi zilizopotea na Coast. Kamsaidia Coast ili apate sare na sisi au atufunge. Sasa amejichochea makaa yeye. Umeelewa? Yaani amejichochea makaa ya mawe. Ataenda kukiona cha mtema kuni pale tarehe 19. I'm sure.
Kabisa.
Kabisa.
Mna imani na kikosi chenu na wao pia wana kikosi bora.
Tuna imani na kikosi chetu, wana wachezaji bwana wazee wamechoka wale. Kazi na umri hiyo game wote kuja kukiona. Kipindi kile simuona Aucho mpaka anatambaa. Sasa hivi wachezaji wao mechi moja, Yao Kouassi akicheza mechi moja, mechi ya pili kwenye benchi. Khalid Aucho akicheza mechi moja, mechi ya pili kwenye benchi. Pacome kuanza dakika 90 sasa hivi hawezi. Washachoka. Aziz Ki sasa hivi Hamisa Mobeto kashamaliza. Umeelewa? Biashara imeisha pale.
Maana kabisa nataka twende hapa pia tuangalie kikosi ambacho mlikutana nacho jana dhidi ya Coastal Union. Unafanya nadhani zile hesabu zilipelekea Simba kupoteza mchezo wa jana.
Mwalimu alibugi kwenye sabu, Mavambo hakustahili kutolewa. Pale wa kumtoa itakuwa amtoe Augustine Okejepha. Umeelewa? Ili ngoma akacheze juu, Mavambo angecheza hapa hapa namba 6. Umeelewa? Alipomtoa Mavambo, Mavambo ndo alikuwa kama, yani yeye ndo alikuwa kama central coordinator wa timu, kama CEO wa timu, chief executive officer wa timu. Umeelewa eh? Kwa sababu una defensive midfielder, yeye anakuwa kama ni executive, chief executive, CEO. Kwa sababu anaunganisha upande wa mbele na upande wa nyuma, anachukua mawasiliano na, umeelewa? Kwa hiyo Mavambo alikuwa ametulia sana namba 6. Sasa yeye huruma yake akutaka kwenda kumpumzisha Mavambo kutokana na ile shughuli aliyofanya, ndio ameikosti timu. Kwa hiyo sabu aliyofanya mwalimu ndipo kosa lilipotokea. Na hata Kibu Denis, sabu ya Kibu Denis, Kibu Denis alikuwa anasababisha mabeki wa Coast hawapandi, kwa mashambulizi alikuwa yaanzi nyuma. Baada ya kutoka Kibu Denis kule, wale mbele kule sasa ndo kukawa kama kumefanya nini? Kama kumepwaya. Umeelewa? Kwa hiyo sabu zake ndio zinazotukost. Alafu anatakiwa atambue winning team never change. Ifikie mahali sasa timu inayokupa matokeo haibadiliki badilishi ovyo.